Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. E bana, kuna watu wawili ambao ukisikia majina yao kile ambacho kinakuja akilini mwako ni umbea. Mmoja anajulikana kama Edgar Obare kutoka nchini Kenya na mwingine anajulikana kama Mange Kimambi kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ijapokuwa wakati huu anaishi kule ughaibuni. Sasa kuna tension ama vuta ni kuvute kati ya Mange Kimambi na Edgar Obare. Ikumbukwe ya kuwa Edgar Obare ni jamaa ambaye amepata umaarufu zaidi humu nchini kutokana na ile hali ya yeye kupea watu umbea, na watu mara nyingi huwa wanaita tea, yani chai. Wakati fulani unapata kama Edgar Obare akiposti kitu fulani controversial kuhusu mtu yeyote, watu wanamwambia e bana, tupe chai bana, ndio angalau tupate kujua mengi kuhusiana na muhusika mkuu. Alafu kuna Mange Kimambi pia kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yuko na application ya umbea ambaye inajulikana kama Mange Kimambi app. Sasa ni mwanadada ambaye pia amepata umaarufu zaidi nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mara nyingi ukimtaja jina kile ambacho kinakuja akilini mwa wasikilizaji ama watazamaji ni kile ambacho tunachokiita umbea. Sasa Mange Kimambi ni kama ameamua kumwangushia kifaa kizito kichwani jamaa ambaye anatoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Edgar Obare. Sasa ni shutuma kali kwa maana Mange Kimambi anadai ya kuwa Edgar Obare anachukua content zake, yani ni mwizi wa content. Alafu baada ya kuiba content za Mange Kimambi anaposti kwenye mitandao ya kijamii ni kama sasa ni original content kutoka kwake. Sasa Mange Kimambi ametishia kumchukulia hatua za kisheria Edgar Obare na amemwambia ya kuwa aachane na yeye. Sasa ameandika posti ndefu kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram akijaribu kumshutumu Edgar Obare na kumpa onyo kali. Anamwambia ebana, achana na mimi na hakikisha kuwa umetengeza content zako, wacha kunitegemea. Sasa Edgar Obare bado hajatoa taarifa kuhusiana na kisa hiki ama shutuma hizi ambazo zimetolewa na Mange Kimambi, ijapokuwa kuna wengi ambao wanajaribu kuhoji hali hii, wanajiuliza maswali kibao, inakuwaje Edgar Obare sasa ni mwizi wa content ama inakuwaje? Nani ndio the original owner of such content ambazo zinawekwa kwenye mitandao ya kijamii? Mange Kimambi anasema kuwa yeye yuko na receipts ama yuko na vitu ambavyo vinadhihirisha ya kuwa content ni zake, na hata ukiangalia kwenye Mange Kimambi app unapata kama kuna content kibao ambazo zimewekwa pale. Sasa hizi ndo content nadhani Edgar Obare anachukua, alafu anajaribu kufanya udambu udambu ndio angalau abadilishe maudhui na kuweka kwenye mitandao ya kijamii ni kama zake. Sasa ni vuta ni kuvute kati ya Wanaafrika Mashariki hawa wawili, Mange Kimambi na Edgar Obare. Edgar Obare ikumbukwe ya kuwa ni Mkenya ndiyo, na watu huwa wanamfuatilia kwa karibu zaidi kutokana na umahiri wake wa kupakua umbea kwa wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, na vile vile wale ambao wanajidai ya kuwa ama wanajigamba ni mafans wa Edgar Obare. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi ni angalau tupate kujua nini inaendelea ama zile hatua ambazo Mange Kimambi atachukua dhidi ya Edgar Obare baada ya kutoa shutuma kali ya kuwa Edgar Obare anaiba content zake ambazo anaposti kwenye mitandao ya kijamii. Na Mange Kimambi anasema kuwa kuna wakati fulani unaweza chukua content ya mtu alafu weke kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, lakini yule mwenye content kama hajaridhia ama hajakupa ridhaa ya kuposti content zake kwenye mitandao ya kijamii, bado ana haki ya kukuchukulia hatua wewe kama muhusika mkuu. Sasa anasema kuwa ataongea na watu wa Meta ama kampuni ambayo inamiliki Facebook na wahakikishe ya kuwa wamemwadhibu Edgar Obare. Sasa kuna wengi ambao wameshusha comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, akijaribu kumshtumu Mkenya ambaye anajulikana Kama Edgar Obare kwa kuiba maudhui yake alafu anaweka kwenye mitandao ya kijamii ni kama content zake. Kwa hiyo ni habari ambazo tunajaribu kufuatilia kwa ukaribu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile tunasonga kwa kasi zaidi ya mwendo kasi kuhakikisha kuwa tumedadavua mengi, ni angalau tupate kujua nini inaendelea kati ya mbea kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ijapokuwa wakati huu anaishi ughaibuni, muite Mange Kimambi, na Mkenya ambaye anajulikana kama Edgar Obare, kwa maana wawili hawa ni wana Afrika ya Mashariki na tumewajua tu kwa ajili ya umbea. Sasa kuna mmoja ambaye anamshtumu mwenzake, anasema kuwa bana, wewe umegeuka mwizi ama pwagu wa kuiba content ama maudhui yangu, alafu unageuza ni yako, na mimi sitaki ati uniwekee credit ya kuonyesha kuwa hii content umechukua kwa hisani ya Mange Kimambi, nataka tu unikome. Sasa ni maneno ya Mange Kimambi, sio maneno ya Fazul wa Habari 254. Sasa Mange Kimambi ameandika posti ndefu kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na akaweka picha ya Edgar Obare pia pale, anamshtumu vikali zaidi na kumwambia ya kuwa ebana, achana mimi. Na vile vile kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye ile posti ndefu ambayo imeandikwa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, na inaonekana kuwa Mange Kimambi amecharuka na amekasirika zaidi, kwa maana anajihisi ya kuwa so haki kuibiwa maudhui ama kuibiwa content ambazo yeye ametumia hela zake ama rasilimali zake kutengeza na vile vile kudadavua ama kutafuta kwa wale ambao wanamiliki content kama zile. Ya kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Mange Kimambi ameweka fesi ama picha ya blogger kutoka nchini Kenya, blogger maarufu ambaye anajulikana kama Edgar Obare, na kuandika hivi: Edgar Obare sasa amechanganya Kiingereza na vile vile lugha ya Kiswahili. Ameandika hivi: Edgar Obare, I gave you a warning to take down my content, you refused. So I went ahead and reported you and Instagram took action against you. Mi mstaarabu ndo maana I ask you first. I hope you learned something. Just leave me alone. Buy your own content. Remember how mad you used to get when people were stealing your content. Now that you are washed, you are stealing from other creators. Shame. Hawa Insta nao wamekuwa too soft these days. Wapeni warnings ngapi before shutting down your accounts? Ebana, ni information ambayo iliwekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini wakati huu inaonekana Mange Kimambi amesha pull down ama kufuta hiyo message ambayo alikuwa ameweka kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, akijaribu kumuonya blogger kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Edgar Obare kutoiba ama kuiba content zake ambazo anaposti kwenye mtandao wa Instagram na vile vile kwenye mtandao wa Facebook. Kwa hiyo inaonekana kuwa mwanadada huyo alicharuka na ndio kwa maana akatoa hiyo content ama hizo shutuma kali ambazo alikuwa anamshtumu blogger kutoka nchini Kenya, jamaa ambaye wanapeana chai, yani anaitwa T Master ambaye anajulikana kama Edgar Obare. Sasa ameifuta, wakati huu hawezi pata kwenye mtandao wa Instagram, na inaonekana kuwa ni kama wameshapata suluhu la bifu yao. Sasa ni bifu kati ya Mange Kimambi na Edgar Obare. Kwa hiyo ni Habari 254, na upande mwingine pia tunatekenya kiasi cha haja kama Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Ewe mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Tukiwa kule Uarabuni huwa wanasema thalatha kumaanisha tatu. Habari 254, Bonga Tube na vile vile Uswazi Podcast. Mwambie mwana kule mtandaoni, vijiweni, mtaani kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi Afrika ya Mashariki. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.